Kwenye somo letu, andaa karatasi yako, andaa daftari yako na kalamu yako kwa ajili ya kuandika somo. Amina, amina. Somo linasema namna ya kuitumia damu ya Yesu ili ukutoe katika umaskini, ili ukutoe katika matatizo yako. Majeshi, majeshi, namna ya kuitumia damu ya Yesu ili ukutoe katika matatizo yako, ili ukutoe katika shida yako. Amina, amina. Kuna shida nyingine zinahitaji damu ya Yesu, kwa maana damu ya Yesu ndo damu pekee iliyomwagika pale msalabani na ikawakomboa wanadamu shida zao, ikatukomboa na taabu zetu, ikatutoa kwenye umaskini, ikatutoa kwenye shida, ikatutoa kwenye taabu, ikatutoa kwenye mateso. Ile damu hii siku ya leo itatufungua na kutufungua na kutufungua. Kwa maana gani? Leo hii kuna watu walitoa kafara kwa ajili yako. Leo hii kuna watu waliteseka. Kuna watu walisema sisi tunapambana na huyu, sisi tunampiga vita huyu. Wakatoa makafara ya damu, wakatoa makafara ya mbuzi, wakatoa makafara ya ng'ombe. Lakini ipo damu ya Yesu ambao ndio itakayokutoa katika siku ya leo. Amina, amina. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amina, amina. Fungua kile kitabu cha Waibrania 1 ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Waibrania ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Amina, amina. Dada Debora tusomee. Amina.
Imeandikwa, Mungu ambaye alisema zamani za zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni ngao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanya bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Amina, amina. Majeshi, majeshi. Ukiangalia pale, Yesu Kristo amekuja kwa ajili yako. Amekuja kwa ajili ya kukufanya mng'ao. Amekuja kwa ajili ya kukuondolea matatizo yako. Amina, amina. Kwa hiyo ile jina la Yesu limetangulia kwa ajili ya kufunua, limefunuliwa katika Agano Jipya, jina la Yesu. Amina, amina. Kwa hiyo lile jina la Yesu lina nguvu, lakini ile damu ya Yesu inaanza, kwa sababu damu ya Yesu ndo inayofungua. Damu ya Yesu ndo inayokupeleka katika mahali ambapo utafanywa mng'ao. Amina, amina. Mng'ao katika familia, mng'ao katika uzao, mng'ao katika kuinuliwa. Amina, amina. Tuangalie katika ule mstari, katika ile Wafilipi 2 ule mstari wa 5. Wafilipi 2 mstari wa 5. Wafilipi 2 ule mstari wa 5. Tusomee pale.
Imeandikwa, iweni na nia hiyo hivyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ya Kristo Yesu,
Amina. Endelea mpaka 11.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona Kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kuwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amina, amina. Angalia jina la Yesu jinsi linavyofanya kazi. Jina la Yesu limekuja ili kukukirimia wewe, kukutengeneza na kukufunulia maisha yako. Amina, amina. Jina la Yesu likitembea katika maisha yako, maisha yako yanafunuliwa, yanakuwa mapya. Amina, amina. Jina la Yesu ukilifahamu kiundani, unajua jina la Yesu linatenda kazi ndani ya maisha yako. Fungua kile kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 20. Uangalie namna ya kuenenda ndani ya damu ya Yesu. Hapo tulikuwa tunaangalia kwamba namna ya jina la Yesu linavyofanya kazi ndani yako. Amina, amina. Fungua kile kitabu cha Luka 22 ule mstari wa 20. Luka 22 ule mstari wa 20.
Imeandikwa, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Amina. Umeona? Kumbe ile damu ya Yesu inatumika, kikombe kile kinatumika kwa ajili yako, kwa ajili ya kufungua maisha yako, kwa ajili ya kufungua nafsi yako, kwa ajili ya kufungua hatua zako, kwa ajili ya kufungua vile ambavyo vinakuwa ni vizuizi katika maisha yako. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ile damu ya Yesu Kristo ukinyunyiza katika maisha yako, ukinyunyiza katika hatua zako, ukinyunyiza katika njia zako, inanena mema, kwa sababu damu inapenya. Angalia damu ya Yesu Kristo ukiitumia, angalia unaitumia kwa upana gani. Kuna mwingine anasema anatumia damu ya Yesu, lakini imani haipo, imani iko mbali. Lakini ile damu ya Yesu ukiitumia kwa imani, hakika itakuvusha, hakika itakuondolea shida, hakika itakufungulia maisha. Kama maisha yako yalikuwa magumu, Mungu anaitengeneza. Ile damu inapita na inafanya mng'ao, inakung'arisha, inakusababisha uvuke utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wanaoweka vizuizi, ile damu inabomoa malango, inabomoa malango ya uharibifu, inapandikiza malango yake kwa ajili ya kuvusha kiuchumi, kwa ajili ya kukuvusha kwenye ndoa, kwa ajili ya kuvusha kwenye biashara. Katikati ya biashara yako unashangaa unavuka, unavuka kwa sababu ya damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu imepita, imefanya mng'ao. Pale ambapo wanasema hiki hakiwezekani, ile damu ya Yesu inatembea, inatengeneza sehemu ambayo haiwezekani, inawezekana. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ile damu ya Yesu ukitumia hata biashara yako, hata unapoingia kazini asubuhi, usiingie kama wao, ila ingia kwa njia ya tofauti, ingia kwa njia tofauti, ingia kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ingiza hii damu ya Yesu, naenda kuharibu, kwa sababu ile damu ya Yesu unapoingiza kwenye ofisi, kuna ile ofisi ambayo inafunga nyota ya kuinuliwa kwako, ili ubaki pale pale ulipo. Lakini ile damu ya Yesu ukishainyunyiza kwenye nyayo zako, ile damu ya Yesu inafanya utakaso mahali unapokanyaga. Kama ni kwenye kazi, kazi unainuliwa. Kama ni kazi unapandishwa kiwango. Wao wanashangaa, kwa nini huyu alikuwa ni mdogo, lakini kwa nini huyu amepandishwa? Wanatengeneza lakini, wanatengeneza lakini, wanashindwa kujua ni damu ya Yesu iliyonena mema mbele yako, iliyonena mema katika maisha yako. Ile damu ya Yesu inatembea, ikinatembea kwenye familia, inaondoa hata magonjwa ya kurithi. Kuna watu wengine wanateseka, anashangaa, anateseka, anaumia, magonjwa hayaishi, lakini kuna jambo ambalo aliridhishwa na zikatoka damu, yakatolewa mang'ombe. Leo hii unamkolea wewe maskini, Maskini maskini, kumbe kuna damu zilimwagika na zile damu zikatengeneza madhabahu, na baada ya kutengeneza madhabahu zinakuwa zinakufuatilia, zinafuatilia kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo kile kizazi ambacho kinafuatilia kinasababisha wewe maisha yanakuwa magumu. Kila unaposhika hela hazikai, kila ukisema navuka ng'ambo hauvuki. Unashangaa tu usiku unaota unataka uvuke ng'ambo, lakini unakuta kuna bonde kubwa sana, unawaza nitavuka vipi hapa? Lakini uwezo wa damu ya Yesu ukitembea katikati yako utakuvusha pale ambapo umekwama. Bwana Yesu atakuvusha, damu yake itakuvusha, itakuvusha ng'ambo, na watu watashangaa, hakika mimi nimevushwa, hakika mimi nimepelekwa ng'ambo. Unamshukuru Bwana. Majeshi, majeshi. Kuna wakati mwingine unapita katika njia ambazo unasema hakika hapa nimepitia magumu, hakika hapa nimepitia shida, lakini nakwambia leo ipo damu ya Yesu kwa ajili yako. Majeshi, majeshi, damu ya Yesu inatembea kwa kila mmoja yule ambaye ameweka pokeo ndani ya moyo wake. Majeshi, majeshi, kwa sababu unapotoka nyumbani na kufika kanisani ni Mungu kakuongoza, na hakika ndani yako kuna kitu ambacho Yesu mchana leo atakiondoa. Amina, amina. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inafanyika mng'ao, na ikifanyika mng'ao juu ya maisha yako, hata juu ya elimu yako, hata juu ya kazi yako, inafanya mng'ao. Hakika unavuka pale ulipo. Amina, amina. Fungua kile kitabu cha Matendo 19 ule mstari wa 11. Matendo 19 ule mstari wa 11. Matendo 19 mstari wa 11.
Imeandikwa, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Amina.
Amen.
Twende mpaka 17.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakasema, nawapisha kwa jina yule, nawapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, aliwafanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Amina, amina. Majeshi, majeshi. Ukiangalia pale, hao wana wa Skewa waliona pepo wanatoka kwa jina la Yesu, wakasema hapa na sisi tunatumia jina hili la Yesu ili kusudi tutoe pepo. Lakini wao walikuwa wanatumia ujanja ujanja, majeshi majeshi, hawajatumia sheria ya kiroho. Unapotaka damu ya Yesu ufanye maombezi juu ya mtu, damu ya Yesu unaitanguliza, ile ndo inaenda kufungua malango ili jina la Yesu ipate nguvu. Biblia inasema jina la Yesu limefunuliwa katika Agano Jipya. Majeshi, majeshi, jina la Yesu limefunuliwa katika Agano Jipya, lakini damu ya Yesu ndiyo inayoenda kufungua, kuondoa shida. Hata angalia hao wana wa Skewa, kitu gani walichokifanya?
Walitumia jina la Yesu, hawajaitumia ile damu ya Yesu, na ndio maana hawajapata majibu ya maombi yao. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo walikaa wakaanza kuomba, wakaanza kupambana na mapepo, wakaanza kupigana nayo, wakianza kuuliza kwamba Paulo anatumia jina la Yesu, wakianza kuzungumza na kuzungumza na kutafakari, lakini wakashindwa kupata majibu kwa sababu walilitumia jina la Yesu bila kuitumia ile damu ya Yesu ambayo ndio inayofungua, ambayo ndio inatengeneza mazingira, ambayo ndio inasababisha pepo yatoke. Damu ya Yesu hawezi kuungamanishwa na damu ya Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ukilitumia, anakuuliza, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, wewe ni nani? Kwa hiyo kuna namna ya hapo ndani katika ulimwengu wa roho hapo unatakiwa upafahamu kwamba unatakiwa ile damu ya Yesu uitumie. Ile damu ya Yesu ukishaitumia juu ya maisha yako, juu ya familia yako, inatembea damu ya Yesu na inafungua, inatembea damu ya Yesu inafungua pale ambapo unaona hapawezekani, kunawezekana. Amina, amina. Usifikiri kwamba jamaa walikuwa hawaombi, walikuwa wanaomba, lakini walisahau kuitumia damu ya Yesu. Walisahau kuitumia damu ya Yesu. Kumbe damu ya Yesu inaweza kusababisha kuondoa matatizo, kuondoa tabu, kuondoa mateso, kuondoa laana. Damu ya Yesu. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo damu ya Yesu mchana wa leo utakapoitumia kwenye kazi yako, hakika Mungu atakuvusha, hakika Mungu atakubariki, hakika utavuka. Yule ambaye ametangaza kwamba wewe utabaki hapo ulipo, atakuona wewe unang'aa, atakuona wewe unavuka, kwa maana damu ya Yesu ikiwa juu yako, ni kitu gani kitakachokuja juu yako? Majeshi, majeshi. Kwa hiyo damu ya Yesu itumie kwenye malango. Ukishatumia kwenye malango, kuna watu wamekaa special, wanaweka vizuizi, wanasema hakika huyu havuki pale alipo, sisi tunamjua mpaka kitovu chake tunacho, tunakamata maisha yake tangia ujanani mpaka sasa hivi, atatuambia nini? Wanatoa kafara, wanazuia maisha yako. Wewe ni kijana, kuolewa, ukiolewa siku mbili tatu ndoa imekufa. Kwa sababu gani? Shetani anatumia aidha kinywa chako au anatumia maisha yako kuvuruga. Lakini ipo damu ya Yesu mchana wa leo itakuvusha, mchana wa leo itakuinua. Kama ni uchumi umekamata, kama ni maisha yamezoofika, ile damu ya Yesu inatembea na kuanza kuyafungua maisha yako, na kuanza kufungua kazi yako, na kuanza kufungua watoto wako, na kuanza kufungua uzazi wako. Ile damu ya Yesu inatembea na kutembea. Kwa hiyo unapoinyunyiza damu ya Yesu Kristo katika maombi yako, usiwekee mipaka. Usiweke mipaka, iachilie damu ya Yesu hata kwenye wazazi wako, kwa sababu wakati mwingine wazazi wamefanya vitu ambavyo wewe leo hii unapambana unaomba, lakini wazazi kuna vitu walijifungamanisha, waliingia maagano na miungu mingine, inakusababisha wewe usivuke pale ulipo, inakusababisha wewe usiende ng'ambo. Kwa hiyo leo ukitumia damu ya Yesu inafanyika lango, ile lango linakuwa linafungua maisha yako na kukuinua na kukupeleka sehemu ambayo Mungu anataka uende. Majeshi, majeshi. Kila mmoja mmoja hapa Mungu alipomleta duniani alimfungulia kitabu chake. Haijalishi kitabu chako kina kurasa nyingi kiasi gani, haijalishi kitabu chako kina kurasa ndogo kiasi gani. Kama kitabu chako kina kurasa ndogo, hakikisha ndani kuna kitu ambacho Mungu amekibeba. Amesema hakika hiki kitu, huyu mtu hatakufa mpaka amiliki, huyu mtu hatakufa mpaka amiliki mega church, huyu mtu hatakufa mpaka avuke. Wewe unashangaa ndani yako unajikuta mzito, ndani yako ukiongelea masuala ya uchumi, ndani yako ukiongelea masuala ya biashara, unashangaa moyo unakuwa mzito, unashangaa kitu gani hiki? Kumbe yupo adui amekaa, kazi yake ni kukamata akili, kazi yake ni kukamata ile utu wako ndani, ile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani, ili kusudi kile kitu kikifanya tu unavuka, kile kitu kikifanya tu unaenda ng'ambo. Shetani anakitumia kile kile, anakikamata, lakini ipo damu ya Yesu inayonena mema itakuvusha. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ile damu ya Yesu inatembea, inaanza kufuatilia. Kuna vitu vingine vimefanyika bila wewe kujua. Kwa hiyo hana Uweza wote zaidi ya kuitumia ile damu ya Yesu na kuanza kufuatilia kila sehemu. Kuna sehemu nyingine umepelekwa, umefungamanishwa na waganga wa kienyeji. Baada ya kuzaliwa tu umeunganishwa na wadudu, umefungwa mikono kwa mairizi, yale mairizi yanatumia uwezo kufuatilia. Lakini damu ya Yesu inaondoa hadi kizazi ambacho shetani amekiondoa. Amina, amina. Majeshi, majeshi. Fungua kile kitabu cha Waibrania 9 ule mstari wa 15. Waibrania 9 ule mstari wa 15. Waibrania 9 ule mstari wa 15 hadi 17. Amina, amina.
Imeandikwa, na kwa sababu hii ni ujumbe wa agano jipya hili, mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lililopo lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyefanya.
Amen, amen. Yesu alikufa, damu yake ilimwagika kwa ajili ya kukuondolea roho ya urithi. Kuna vitu vingine unarithi kutoka kwa ndugu, kwa baba, kutoka kwa babu, unarithi. Unashangaa baba alikuwa mchawi, baba alikuwa mchawi kabisa. Unashangaa kuja tu katika ulimwengu wa roho anakuanza kukufuatilia. Mwingine anasema kwa nini mama amekufa? Kwa nini baba amekufa? Lakini amefanya kazi usiku na mchana wa kunifuatilia mimi. Usifurahie jambo hilo. Wakati mwingine unashangaa anakuja na anakupa kabisa na mavazi, anakupa kabisa na vitu ambavyo anataka yeye, na uwezo unashindwa. Yani kile kitendo cha kusema sikipokei, uwezi, unapokea tu, unapokea kwa sababu yale ni mambo ya roho. Kama hujakaa vizuri kiroho, unashangaa unapokea, umepokea, umepokea. Kumbe umepokea roho ambazo zinatakuletea shida mbeleni au zitaletea shida uzao wako. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu atatembea, atakufuatilia uzao hadi uzao. Ikiwa ni kijijini ataenda, ikiwa ni sehemu yote ile ataenda, kwa sababu Biblia inasema katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Kama ni kijijini tutawafuata, maisha yako yatafunguliwa. Ile damu ya Yesu itatembea na kuanza kufungua. Ikianza kufungua nyayo zako, utaanza kuinuka kidogo kidogo. Majeshi, majeshi. Kwa sababu gani tunasema kidogo kidogo? Ghafla Mungu amekupa mali. Ghafla tu hapo ulipo Mungu akakupa mali. Hata hali ya kimatumizi itakuwa mbaya. Kuja kanisani utakuwa huji. Lakini Mungu akitaka kukuinua anakupeleka viwango hadi viwango. Majeshi, majeshi. Yapo majeshi. Kwa hiyo damu ya Yesu inaondoa jambo lolote la urithi, inaondoa jambo lolote ambalo limewekwa mbele yako kama kuleta vizuizi, kama kuleta maangamizo juu ya maisha yako. Ile damu ya Yesu inatembea na kutembea, inaanza kukufungua, inaanza kukuvusha, inaanza kukupeleka mbele. Ikishakupeleka mbele, usimsahau Bwana. Majeshi, majeshi. Pale ambapo lazima urudishe akili yako nyuma kidogo, Mungu amekusaidia, Mungu kupitia damu yake amekuvusha. Lazima useme hii damu ilinena mema juu ya maisha yangu, hii damu ilijaribu kunivusha, nilikuwa kwenye shida, nilikuwa kwenye taabu, familia ilikuwa inateseka, sasa niko hapa, hii damu hii hakika na mimi namtolea Bwana. Majeshi, majeshi. Kwa kupitia pale ile damu ya Yesu inaanza kukuinua, inaanza kukuinua, inaanza kukuinua. Kila kukichwa unabariki, Kila kukicha unabarikiwa. Kumbe ile damu ya Yesu imepita, imefungua maisha yako. Amina, amina. Fungua kile kitabu cha Warumi 6:12. Warumi 6:12. Warumi 6:12.
Imeandikwa, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata ukazitii tamaa zake.
Amina. Amina. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kuna yale mambo ambayo yamekusababisha adui akaingia ndani mwako kutokana na tamaa ya kimaisha. Amina, amina. Lakini kupitia vile ile damu ya Yesu ikipita ndani yako inaondoa tamaa. Tamaa za mwili zinaondolewa, taabu zinaondolewa. Kwa damu ya Yesu inapita mule na kuanza kutengeneza utu wako wa ndani, kutengeneza utu wako, kutengeneza hali yako ya kiroho. Anaanza kutengeneza, anaanza kuanza kurudisha pale ambapo kulikuwa na shida, pale ambapo adui alishambulia, anaanza kurudisha, anaanza kukuondolea taabu, anaanza kukuachilia baraka ndani yako. Kwa zile baraka zinaachiliwa baada ya damu ya Yesu kupita. Majeshi, majeshi. Fungua kile kitabu cha Kutoka 29 ule mstari wa 20. Kutoka 29 ule mstari wa 20.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha utamchinja kondoo na kuitwaa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni la upande wa kuume na katika ncha za masikio ya kuume ya mwanawe na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyizia hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando.
Amen. Majeshi, majeshi. Angalia pale Musa alichokifanya. Alikuwa anachukua damu ya Yesu anainyunyiza kwenye kidole gumba cha mikono cha miguu. Unafikiri kwa nini alikuwa ananyunyiza? Kwani asingenyunyiza kwenye mguu mzima? Amenyunyiza kwenye kidole gumba cha miguu. Kwa sababu damu anapotembea miguu yako ni lango. Amina, amina. Miguu ni lango. Kwa hiyo anapotembea hatua ya kwanza inakuwa inafungua malango katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unashangaa ile damu ya kondoo ilivyonyunyizwa kwenye vidole, akaanza kumuvu, akaanza kufuatilia na kufuatilia pale. Utaona jinsi Haruni alivyokuwa anadumu na familia yake na watoto wake katika hekalu. Amina, amina. Alikuwa anatembea pale, alikuwa anatenda matendo ya Bwana kwa sababu damu ilikuwa na damu ilikuwa inatolewa, kuna damu ilikuwa inafanyika. Ukisoma pale Musa aliambiwa nyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye nyunyiza damu ya kondoo kwenye mimo ya milango. Majeshi, majeshi. Lakini ile damu iliponyunyizwa kwenye mimo ya milango, aliambiwa msitoke usiku huo nje. Ina maana walipewa masharti ya kutumia ile damu. Waliambiwa ikifika asubuhi muda huu ile damu itaisha nguvu. Na ndio maana unashangaa leo hii watu ambao wanatumia nguvu za giza, wanatumia damu za kondoo, damu za mbuzi, zile damu wanazitumia, lakini zinakuwa zinaisha muda wake katika mambo yao. Lakini ipo damu ya Yesu, ukinyunyiza hata kama ukiwa tumboni, unatoka na ile damu ya Yesu, unakuwa nayo, inakuongoza katika njia, inakuinua, inakupeleka sehemu ambazo Bwana amepanga uende. Amina, amina. Ile damu ya Yesu nilifuatilia na kufuatilia katika kitabu cha Kutoka, lakini sikuona mahali ambapo ile damu ya Yesu ilivyonyunyizwa walipewa mistari ya kusimamia ndani. Hawajapewa.
Tu ilikuwa inazungumza yenyewe kama yenyewe inazungumza, inasema hakika wana wa Israeli nitawavusha, nitawaondoa katika shida zao, nitawapeleka katika nchi ya maziwa na asali. Kwa hiyo ile damu ya kondoo ile ikatengeneza namna ya kuvuka. Wewe waza leo hii ile damu ya kondoo ilikuwa na nguvu ya kuwavusha wana wa Israeli. Ile damu ya Yesu itakuwaje ndani yako? Itatengeneza vitu vya tofauti kabisa, kwa sababu ile damu inaondoa vitu vya kurisi. Kwanza angalia, damu inaachilia mng'ao ndani yako. Majeshi, majeshi. Mahali ambapo unakuta maisha yako yameshikwa, maisha yako ukitaka kuvuka unakuta kuna vikwazo, ukitaka kwenda mbali unakuta kuna vikwazo, ukitaka kupata mtaji hela, watoto wanaumwa, hela unatumia. Lakini ile damu ya Yesu ukinyunyiza, ile damu ya Yesu ukinyunyiza katika hela ambayo umepata kwa ajili ya mtaji, atokee mgonjwa. Majeshi, majeshi. Simama na ile damu ya Yesu, ukinyunyiza juu ya maisha yako, ukinyunyiza juu ya hatua zako, ukinyunyiza mahali popote pale unapoingia, usipende kuingia tu ofisi, ofisi kwa ofisi ukasema mimi naingia katika ofisi ile, nasikia pale wanatangaza kazi. Usitangaze hivyo, nyunyiza damu ya Yesu. Utakapoingia lazima umiliki kwa damu ya Yesu, kwa sababu ile damu ya Yesu ukinyunyiza ndani yako, utakapotembea miungu inasimama, nasema limeingia rungu hapa. Majeshi, majeshi. Siku moja mimi nimelala nikaota. Katika kuota nikaona mashambulio, watu wanakuja kunishambulia. Lakini katika kunishambulia nikalitia jina la Yesu. Nikaita sana jina la Yesu. Lakini naona bado wanazidi kuja. Ile damu ya Yesu ile. Alafu vitu hivyo vinatokea ni watu ambao wanatokea kwenye ukoo ambao wamekufa ndio wanakutumia. Kwa sababu nasema ndugu yangu huyu namfahamu, anakuja tu. Kumbe kuna vitu wamevileta kwako kwa ajili ya kuzuia maisha yako. Lakini ile damu ya Yesu nilivyonyunyiza, hakika niliona watu wametumbukia kwenye mashimo, kwa sababu niliona ushindi wa damu ya Yesu. Na ile damu ya Yesu ikaanza kutengeneza, baada ya wale watu kukabiliana nao kwenye ndoto, baada ya kuwadumbukiza kwenye mashimo, baada hapo Mungu akasema hakika kila ninachokiota naona furaha, kila ninapoona mtu kushambuliana kwenye ndoto mimi ndo nashinda, kwa sababu najua damu ya Yesu inafanya kazi, damu ya Yesu inanivusha, damu ya Yesu inanipa uwezo. Majeshi, majeshi yako hapo, majeshi. Siku moja nikaota nashambuliwa na nyoka tu, anakuja anataka kupigana na mimi, anapita juu hivi, ghafla upanga ukazunguka juu ukamkatakata vipande. Na baada ya kumkatakata vipande, nikachimba shimo nikafukia yule nyoka. Majeshi, majeshi. Ni nyoka ambaye amekuja kwa asili ya kuvuruga fahamu wako. Kwa nashangaa, mbona nimeshangaa? Kwa sababu adui ana njia nyingi za kukushambulia, lakini ukitumia damu ya Yesu Kristo zile njia zote zinakwama. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ile damu ya Yesu ikanisaidia, ikanivusha, nikakumbuka. Kwa hiyo sasa hata wakati wote ule ukiwa tu kwenye ndoto, umeota ndoto mbaya, hamna kingine nachokikumbuka zaidi ya damu ya Yesu. Yaani lazima damu ya Yesu ifanye kazi. Ukishaitilia damu ya Yesu tu lazima inakuvusha. Kwa sababu ile damu nyunyiza kwenye malango, malango yanafunguka. Na unaponyunyiza kwenye malango ya maisha yako, sio tu unanyunyiza kwenye malango, kwenye yale malango ya maisha yako unaponyunyiza, kumbuka ndani ya malango kuna kitu. Kwenye ule mlango pale, mtu anaweza kushangaa,
Mike hamna, haoni watu, lakini ndani
kuna watu. Na ndivyo ilivyo hata wanadamu. Kuna malango yamefunguliwa kwa ajili yako, lakini ndani kuna vitu ambavyo adui anavizuizi. Vile vitu vile ambavyo Mungu amevipanga vije kwako, adui anavitengenezea mazingira ya kuvizuia, kwa sababu anajua wewe ukivuka utakuwa nani juu ya familia yako, wewe ukivuka utawasaidia wangapi, wewe ukivuka maisha yako yatakuwaje. Kwa hiyo anachokifanya, anaanza Huyu dada asiolewe, akitaka kuolewa basi vikwazo, akitaka kuvuka basi anazuiwa, akipata kazi siku mbili tatu akaachishwa kazi, akipata hiki kile kitu hakifanikiwi, kwa sababu wanaona wewe ni nani. Majeshi, majeshi wanajua kabisa wewe ukishika hela unajua namna ya kuitumia. Wewe ukifanikiwa unajua namna ya kuwasaidia wengine. Lakini unashangaa mtu ambaye hawezi kuwasaidia wengine ndio anakuwa na mali. Majeshi, majeshi. Kwa nashangaa ile damu ya Yesu, kwa sababu ilipita ndani yako ikakutengeneza, ikakutengeneza, ikakufungua, ikakufungua. Kwa hiyo hata ukipata huoni mchoyo kukitoa. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ile damu ya Yesu tutakapoingia kwenye kuomba, ile damu ya Yesu Kristo inyunyize juu ya maisha yako, inyunyize kwenye malango ya maisha yako. Hakika Mungu atakuvusha msimu mwingine. Majeshi, majeshi. Ulikuwa kwenye msimu wa mateso, yale mateso yanafutwa kwa damu ya Yesu. Ulikuwa kwenye msimu wa kukataliwa, hakika Mungu anakusababisha ung'ae. Ulikuwa kwenye taabu, anakuondolea taabu zako. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo anapokuondolea taabu zako, anakuvusha na kukuvusha, anakupeleka na kukupeleka, kwa sababu hakika nitakupeleka katika nchi ya maziwa na asali. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Amina, amina. Fungua kile kitabu cha Warumi 10:17. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Tusomee.
Imeandikwa, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amina, amina. Majeshi, majeshi. Yesu akitaka kuzungumza na wewe, lazima utengeneze usikivu ndani yako. Utengeneze usikivu. Majeshi, majeshi. Unapotengeneza usikivu, ile imani inapita ndani yako na ile damu ya Yesu inapita ndani yako na kuanza kuyafungua maisha yako. Ule usikivu unaotengeneza, ukishautengeneza ule usikivu, hakika kile kinachotoka kinakuwa ni special for you. Majeshi, majeshi. Kuna vitu ambavyo vinakuja kabisa, unajua kabisa, unapita sehemu unakuta mhubiri anahubiri, anaomba na kuomba, unashangaa neno linatoka kinywani mwake, unashangaa moja kwa moja linagonga kwenye moyo, unajua limekuja kwa ajili yako, na mwingine atafuata. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo lile neno linakuwa linafuata, na ile damu ya Yesu Kristo inapita pale na kupiga muhuri. Ikishapiga muhuri nasema huyu ni wa kwangu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo damu ya Yesu inatembea na kukufungua, inakufungua, inaangalia na imani yako mahali ulipoiweka. Ile imani yako anaitengeneza na kuitengeneza. Kama wewe ulikuwa umejikuta wewe ni maskini, wewe utateseka kila siku, Yesu anasema na kuachilia imani hii, ujue kwamba mimi nipo na kwa mamlaka ya damu yangu nitakuvusha hapo ulipo. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Simama tuabudu.